Inga Citizen, gatuzi la Samburu.
Hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia ambayo bodaboda inachangia asilimia kubwa ya shughuli za uchukuzi katika eneo hili, wanasema kwamba huenda wakalazimika kuongeza bei ya nauli kutokana na ongezeko la bei ya mafuta.
Kwa majina naitwa Geoffrey Smi Wekesa, mkipenda mniite msanii. Mimi kwa kusema kweli, kama tu hii nchi tu Mheshimiwa Ruto angejua tu venye sisi wananchi wa chini tunaumia, angejaribu kukuza kwa hiyo bidhaa ya mafuta. Ama sijui ameongeza bei ya mafuta kwa hiyo pesa juu sababu amelonji juzi pikipiki za umeme, ama sijui ni kwa nini. Juu sababu mtu kama mimi ni boda boda, nimezoea hii, hata sijamaliza hii deni, ndio hii ingine sasa wamelonji ingine hii, wamebadilisha bei kwa sababu ya hizo, ili turudi kwa hizo za umeme ama ni nini?
Kwa majina anajulikana kama James Wekesa Kisembe, mkaaji wa Trans-Nzoia. Bei ya mafuta hapa Trans-Nzoia ama Kenya mzima imeathiri watu wengi kabisa, hasa sana sisi watu wa bodaboda imetuathiri kabisa. Kwa hivyo itabidi sasa hata sisi tupate kupandisha fare kwa sababu ya bei ya mafuta. Sasa tunaomba tu serikali ya kwamba kama iko na uwezo yoyote ya kutusaidia mwananchi wa chini ipate kuangalia bei ya mafuta katika nchi yetu ya Kenya.
Sasa wanawataka wateja wao kuhakikisha kwamba wanalipa zaidi, na wanasema si kupenda kwao, bali ni bei ya mafuta imeongezeka. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans-Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.
Tumepata ya kwamba wameweza.